Okay, ni kutokea Tegeta tuko hapa na yote kwa yote ni the way ambavyo vijana hawa kundi bora kabisa la watoto na umri mwingine tena, si unajua tena masuala haya ya mitandao, wanaitwa TEGETA KIDS. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao. Mimi naitwa Brian na yote kwa yote ni the way ambavyo video ile ambayo ilitrendi kwenye mitandao ya kijamii walionekana wakiwa na msanii Diamond Platinumz la Simba Dangote. Tukasema tuweze kufika hapa eneo la Tegeta Machinjioni kuweza kuzungumza nao mawili matatu, tuweze kupata idea mbalimbali, tuweze kufahamu kiundani the way wanavyofanya mazoezi yao, the way wanavyojituma mpaka kufikia stage ya kuweza kuwa wanafahamika mpaka kutumika kwa wasanii na mastaa makubwa. Mimi naitwa Brian Hilary kutoka Bongo5 TV, ila kuwa nasi kwa update zaidi. Karibu sana. Mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Naitwa nani wewe?
Moja naitwa Margaret.
Okay. Margaret, hongera sana Margaret.
Asante.
Unaona unavyo trend kwenye mitandao ya kijamii?
Yeah.
Hivi nyie mnaishije nyie kama kwenye hili kundi? Mnaishi kama familia, mnaishi kama kundi au imekaa vipi hiyo?
Sisi tunaishi kama familia na tunaishi kama kundi.
Okay.
Japokuwa kila mmoja anakaa kwao.
Okay. Nani aliwakutanisha nyie wote hapa?
Alo, yani nilikuwepo na kipaimara changu mimi. Kupo na kipaimara, sasa mama akaniambia atanifanyia wapi ukumbini, nikamwambiaje mama akasemaje kwa ajili gani isiwe hata kwa kuna madansa kuingiza. Akasema basi haina shida, tafuta hata wenzako hata watano au sita. Nikamwambiaje sawa. Mimi nikaenda shule siku hiyo nikaambia marafiki zangu nao ni idea ya kucheza. Akasema sawa, siku hiyo tukacheza.
Okay.
Mama akaja akatuangalia pale, tukaperform kwenye hiyo komnio yangu. Tulivyorudi mama akasema ngoja tuendeleze, baadaye mama ndo akaja akamuita chatini na mpaka sasa hivi teacher akalipa jina.
Okay.
Ili kundi litaitwa TEGETA KIDS.
Okay. Kuna kitu kimoja nilikuwa nataka kufahamu kutoka kwako. Dada Margaret, sio? Nandy aliwapa milioni 1 na nyie mko kundi na maswali ni mengi kwenye mitandao ya kijamii. Labda nani alisimamia hii pesa kuhakikisha wote mnapata sawa, au nani, au ni nani anasimamia hizi pesa mnazopata nyie kutoka kwa master?
Viongozi
Ambao ni kina nani hao?
kuna teacher
Okay, ambaye ni mwalimu hapa. Mwalimu Kwema.
Kwema.
Hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Wewe unaitwa nani wewe?
Naitwa Ramadhani Adamu.
Okay.
Yes.
Ambaye wewe ni mwalimu wa kundi lote hili.
Ndio.
Kwa style zote nini wewe ndo unawapa. Hongera sana.
Yeah, na timu. Yes.
Okay. Kuna kitu kimoja, Diamond mlimcheki nyie au yeye ndo aliwacheki nyie?
Sisi ndo tulianza kumtafuta kumuomba support.
Diamond mwenyewe.
Sisi ndo
Na mlitumia njia gani kumtafuta Diamond?
ni kumshawishi kufanya video zake nzuri, unatengeneza content pia una DM. Alikuwa akipata nafasi anajibu. Kwa hiyo ndio hivyo, nahisi wakati ukafika, nahisi mwenyewe anasema wakati ukifika na wakati ukafika basi tukafanya naye.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ndo wenyewe mkamtafuta sasa.
Sisi lakini mwisho kwenye program za video madirector ndio walitutafuta sisi.
Okay, naamini baada ya kufanya project ya Diamond, hile ndio miongoni mwa kazi yenu kubwa ambayo imeonekana duniani kote. Labda mshakufanya kazi ya design hiyo?
Kikweli tulikuwa tunafanya kazi nyingi lakini hatujawahi kufanya kubwa kama hii.
Okay, nyinyi mnazungumzaje hili swala la nyie kuchukuliwa na Diamond, kufanya naye video ile kali na vitu kama hivyo? Nyie hilo swala kwa upande wenu mnalichukulia vipi?
Basi sisi tunachukulia swala kubwa sana, afu pia tunamshukuru Mungu. Pia tunamshukuru Diamond, pia tunashukuru timu nzima ya Wasafi kwa support ambayo wametuonyesha mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kiukweli hatuna maneno mengi sana, lakini tunasema tu tunashukuru sana.
Okay. Labda kwa upande wako madam, kwa sababu mimi katika video zile niliona Diamond akiwa anaongea na wewe kwa ukaribu sana, na kuna muda niliona kama unalia pale kwa machozi kabisa. Na mimi nashangaa jamani, nilitarajia hata nitakuona umechangamka lakini umetulia zako. Labda dada Margaret, Diamond alikuambia nini sasa baada mara tuliona ahadi nyingi sana alizitoa pale atawasaidia na nini? Hebu tuambie alizungumza nini sasa kuhusiana na kuwasupport nyinyi?
kutusapoti sisi.
Ndio.
Alisema atakuja na Madam Zuchu, tutakaa chini, tutamwambia vitu vyetu sisi, atatusaidia.
Na nyie mngependa afanye kitu gani labda pengine akija hapa?
Kwa upande wetu sisi tulikuwa tungependa atutafutie yani nyumba, tulikuwa tunamuomba tutafutie mahali ya makazi, yani tukae pamoja.
Mkae pamoja.
Yeah.
Hicho tu?
Na usafiri, maana saa nyingine tukawa tunatoka kwenye tunataka tuende kwenye show mpaka tuanze kuitana, maana yake wanakaa mbali, tuanze kuitana mpaka wote tuje yani tukusanyike wote na kwa muda tu, yani tushachelewa kwenye show na usafiri nao.
Okay.
So nilikuwa nataka kufahamu the way mnavyo manage masomo yenu pamoja na vipaji hivi ambavyo mnavifanya vya kucheza, na hali zenu vipi kimasomo semester hizi mnazofanya mihula na nini. Kwa upande wako labda unaweza ukawasilisha labda kwa niaba ya wenzako wote.
Mimi mfano nikitoka shule naenda shule saa 12, natoka saa 10, nikishatoka shule nafua uniform za shule. Kama kuna homework nafanya mazoezi mpaka saa 10:30 au saa 11 natoka nyumbani naenda mazoezini mpaka saa 1 hivi, saa 12 na tusharudi, nafanya na kazi za nyumbani, kama kuna kazi za nyumbani tunafanya.
Okay.
Yeah.
Kwa ambaye anatazama pale labda watoto ambao wako mikoani wanakuangalia wewe kama kioo, ambao pia nao wanasoma kama wewe unavyosoma na wanafanya hivyo wanavyosema kwamba wakitoka shule, lakini pia wanatamani kufikia level hizo angalau na siku moja waweze kupata na nafasi na star yote au msanii mkubwa. Labda una nini cha kuambia?
Nachowaambia mimi kama hawajawahi kukutana nao na yani wanatamani kufanya kama mimi, wasivunjike moyo, waendelee kupambana. Kila jambo lina wakati wake.
Okay. Kwa hiyo Diamond aliwapa shilingi ngapi sasa baada ya pale kufanya ile project mlikuwa mnafanya naye?
Au sasa mimi sijui.
Kweli?
Hapo unabidi uongee na uongozi.
Na uongozi ambaye ni management. Mwalimu vipi?
Msafi.
Mondi alitoa shilingi ngapi bana kwenye fedha zile?
Haitoa hela nyingi sana bro.
Shilingi ngapi? Si tuambie na wewe mapene.
Hamna kaka, ni nyingi. Sio zikishakuwa nyingi hata kutajika zinakuwa shida.
Milioni 20 au?
Ni nyingi sana kwa kutosha.
Mzigo wa kutosha.
Kutosha sana.
Bwana bwana. Kwa sasa kwenye kugawana mligawana vipi?
Yeah.
Kwa sababu mnajua hapa watu wanaweza kusema bwana, hasa Pamondi anatoa pesa, vijana wengine pia pale wanaonekana labda ni wadogo, wanasoma na nini. Wataweza vipi kumanage hii? Labda hakuna kudhulumiana kweli hapa?
Hamna. Sisi hatuna mifumo hiyo na ndio maana hakuna skendo hizo. Yes, kwa sababu kitu kikitoka kinaingia katika mifumo na kwenye wana akaunti zao pia. Yes, kuna mifumo, kila kitu kina mifumo. Kwa hiyo hawezi, yani yes, hatuna hizo mambo.
Mifumo.
Zingekuwepo zingesikika.
Okay. So kuna baba ambaye pia tumepata taarifa kwamba yeye ni anahusika sana na jengo lake ni jirani hapa. Mzee yule nyewe mnatambua vipi mchango wake katika vipaji hivi ambavyo mnavifanya na ambavyo vinaanza kuonekana kwa Tanzania kwa ukubwa?
Mchango wake ni mkubwa sana.
Okay.
Mzee wetu yes. Kiukweli ametusupport pakubwa sana kuanzia tunaanza mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana. Yes, tunamshukuru sana mzee wetu.
Kwenye mikwaju hiyo oga na nyewe mnampatiaga kidogo au inakuwaje?
Kwenye video dancing ya nani yupo? Anafungua video pale, yes, anafungua video pale.
Na yeye pia yuko. Mzee wangu njoo bana tuzungumze bana. Njoo karibu mzee wangu. Njoo mzee wangu, njoo tuzungumze. Baba kwema?
Kwa hiyo bwana,
Angalia kamera basi mzee wangu, mzee wangu wa ukwenga. Aya jamani. Mzee unaitwa nani?
naitwa Yusuf Selemani, Hamisi Yusuf Selemani.
Okay. Niliona kwenye video pale inavyoanza, wewe unafungua pale.
Pale.
Bwana bwana. Ile ilikuwaje ile?
Ni maisha tu kwa binadamu, kwenye maisha usijue ya baadaye. Ni vijana wangu wa dansa kila kidisi
Okay. Okay, mimi nataka uniambie experience yako sasa baada ya kukutana uso kwa uso na Diamond Platinumz la Masimba Dangote.
asiyekutana naye mimi
Sasa umefungua video?
ile pale, sijafungua mimi.
Sasa mimi sina mbona umefungua video mzangu. Okay. Baada ya kusikia vijana wako sasa wako na Diamond Platinumz wanafanya project kama hizo, kijana huyu na nini nini, ulipata feeling gani?
Semaje, Mungu, nimefurahi sana kwenye maisha yangu. Wanangu fune maisha yao yaende mbele huko, wakae mbele huko, Diamond sio nani. Nimefurahi sana kwenye maisha.
Jamani jamani.
Ukutana na Diamond sio masiala mjomba.
Kukutana na Diamond? Wewe ushakutana naye?
Sio masiala. Wapi?
Diamond.
Sijakutana naye mimi, sijakutana naye.
Kabisa. Ni kwenye TV tu. Lakini vijana wako wamekutana naye.
Nasema ndo Mungu kafungua daraja.
Okay. Diamond amesema kwamba suni atakuja hapa kuja kuangalia mazingira ya vijana.
Tarehe 11.
Mpaka tarehe umeshika mzangu?
Tarehe 11.
Tarehe 11. Mwezi wangapi hiyo?
Sijajua.
Tutaweka kambi hapa rafiki yangu kuanzia asubuhi mpaka jioni, tuko kwa kumsubiria Diamond Platinumz.
Sasa mimi nafurahi mwanangu teacher na huyu mwanangu. Mungu awashukurie sana kwenye maisha yao.
Okay. Angalia basi kamera mzee wangu kule, ongea na Watanzania. Vijana hawa.
Hawa Mungu awashukurie sana kwenye maisha yao.
Kweli
Vikundi viko vingi lakini wamefeli. Hapa wametrend kwenye maisha yao, ticha huyu hapa. Lazima Mungu awajalie watoto wao wafike mbali.
Jamani.
Haki ya Mungu na Mtume na kwa mimi Muislamu.
Kwa sasa Diamond anavyokuja utakula suti kubwa sasa. Maana maeneo ya machinjioni jamani, mzee anakula moka.
Majaliwa. Majaliwa.
Lazima mzee wangu.
Majaliwa.
Amina kabisa mzee wangu.
Majaliwa.
Nashukuru sana mzee. Maza yuko wapi?
Maza yuko ofisini.
Okay. Na pia anakuja hapa eh? Sio?
Si hapa tukaa hapa.
Okay. Jamani jamani. Malangoni. Stari sana mzee wangu. Okay, labda tuje kwa upande wako mwalimu. Ni changamoto gani sasa huwa unakutana nazo katika kuwa manage watoto hawa na nini? Imekaa vipi kwa upande wako?
Kiukweli changamoto zipo kwa sababu watoto wako wengi na kila mtu anakuwa na akili yake zaidi vile, lakini lazima kuna wakati nikae nao chini kama wanafunzi wangu na niwaelekeze niwe katika njia moja ili wasije wakanisumbua. Lakini nashukuru Mungu nao pia wanafahamu wanachokifanya na wanaelewa, basi mambo yako sahihi kabisa.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Vipi, unataka kuongea chochote?
Hamna.
Babu shori tu ndugu yangu, umekausha mwanangu. Wewe ndo mpambe wa kundi.
Hamna, mimi teacher tu ila.
Kweli? Basi bwana teacher, mimi ningeshukuru sana kwa time yako. Labda tupate tu katawai kidogo vijana wakiwa wamechangamka nini kwa ajili ya kuonesha uhalisia kidogo. Maana tumekuvamia eneo la mazoezi pia, lakini nashukuru mmetuheshimisha kidogo. Maana sio mchezo tumewakurupusha, au sio? Nashukuru sana, au sio? Pamoja sana. Poa.
Aibo, aibo, ah. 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 Aibo, aibo, ah.
Aibo, aibo, ah.
Nipe tatu, namba tatu, mama namba tatu. Huyo mama. Twende ayebo ayebo ah nini te ayebo ayebo ah mpe ayebo ayebo ah ayebo ayebo ah agashika
ayebo ah ayebo ayebo ah
Ayebo ayebo ah. Ayebo ayebo ah. Aibo aibo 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 ah. Mama aibo aibo ah.
Ayebo ayebo ah. Ayebo ayebo ah. Ayebo ayebo ah. Ayebo ayebo aya. Ayebo ayebo aya.
Yes.